Watu wengi wanapoteza mpenyo na kufanikiwa wakiwa kanisani au wakiwa wametembelea vitu ambavyo wanafikiri kwao vina sababu ya kuwafanya wafanikiwe, lakini kuna majira wanapoteza kujua kuna vitu, kuna kanuni lazima waitembelee ili waweze kupata mpenyo. Ndio leo ninakufundisha namna ya kanuni zingine za kiroho kupata mpenyo wa chochote unachokiendea katika maisha yako. Nazungumza juu ya mpenyo wa maisha yako. Kwa nini mpenyo nazungumza wa kufanikiwa? Lazima mtu yeyote anayefanikiwa huwa kuna mpenyo wa kufanikiwa katika hilo jambo. Yaani ukiona mtu amefanikiwa juu ya jambo lolote, juu ya hilo jambo lina mpenyo. Yaani ukiona mtu anamiliki gari, kuna mpenyo wa kumiliki gari umefunguka. Ukiona mtu anajenga, kuna mpenyo wa kujenga umefunguka. Akiwaza kuhamisha fedha ya kujenga apeleke kwenye gari, kila kitu kinasimama. Kwa hiyo usije ukahamisha wazo ambalo au plani ulionayo na ukaona imefunguka ukafikiria ni akili yako. Ni mpenyo wa hilo jambo umefunguka kwa ajili ya majira, na hilo jambo lina majira. Hilo jambo lina majira. Mhubiri amezungumza kwenye kitabu cha Mhubiri ngapi, sura ya mstari wa 3, kila jambo lina majira yake. Kwa hiyo mpenyo wa chochote unachokitembelea huwa kinafunguka kwa majira. Ukiona umekliki na unaweza kuanza kujenga na ukaanza, hakikisha umejenga kwa sababu ni mpenyo wa kujenga. Ukiona kuna mpenyo wa kumiliki other blessings, miliki. Kama ni gari miliki, kama ni dhahabu miliki, kama ni biashara fungua, maana ni jambo lenye mpenyo kwa majira hayo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu ambao wanatafuta mpenyo, watu wanaotafuta mpenyo na wakakosa. Kwanza kuna watu waliofungwa. Ukiona mpenyo haupatikani, kuna mtu aliyefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Unapanga vitu alafu hauoni mpenyo, lazima urudi kujitafakari. Kuna mtu hapati mpenyo kwa sababu amefungwa. Amefungwa na nguvu za giza, amefungwa na roho za mizimu na za ukoo, amefungwa nyota, amefungwa ufahamu, amefungwa nafsi, amefungwa mafanikio, amefungwa hatua, hawezi akapata mpenyo. Kwa kama unatafuta mpenyo wa maisha, rudi kuanza kujitathmini. Kama sipati mpenyo wa kazi, kuna shida ndani yangu. Je, sina kifungo? Kwa watu waliofungwa hawezi kupata mpenyo wa baraka kirahisi. Kuna mwingine hapati mpenyo kwa sababu amekosa imani. Imani yake ni Mkristo lakini hana imani. Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hutokana na neno la Kristo. Imani zinatofautiana kiwango mpaka kiwango. Kiwango cha kusababisha miujiza ni imani nyingine tofauti na imani ya kutafuta ulinzi. Ukiona mtu anafanya miracles, wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa, imani yake ni tofauti na imani za watu wengine. Hata kama watu wanahubiri, imani ya miujiza ni kitu kingine. Imani ya manabii na wachungaji ni vitu viwili tofauti. Imani ya mitume na manabii ndo zinaendana. Kwa kiwango cha imani cha madhabahu ya kinabii, usije na kiwango kile ambacho unakitembelea na ukasema sitakuwa maana na imani yangu, ukasema nitabaki hivi hivi maana nilitoka na imani yangu. Sahau miujiza, sahau ishara kuonekana kwako, maana umelelewa kwenye madhabahu za aina fulani, za watu fulani. Yesu alitendaga, Yesu alifanyaga. Hakuna upako, hakuna Roho Mtakatifu ndio upako. Aha. Lakini Paulo kipindi linafanya kazi, lilihamisha upako kwenye leso, watu wa Sardi wakaponywa, wenye pepo wakafunguliwa. Mitume na manabii bado mpaka kwenye kizazi. Ni imani tofauti tofauti za kiutume.
Lazima uwe na imani kubwa kwa ajili ya kupata mpenyo na kufanikiwa. Sema amen. Kwa hiyo kuna watu waliofungwa, hebu sema nafunguliwa. Mahali popote nilipofungwa ninafunguliwa. Juu ya fedha nafunguliwa, juu ya nyota nafunguliwa, juu ya baraka nafunguliwa. Sitakaa kifungoni tena katika jina la Yesu aliye hai. Sema Baba nifungue, sema Yesu nifungue. Nakataa kufungwa na nguvu za giza tena katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna watu hawapati mpenyo kwa sababu sio waombaji. Hakuna mtu mwombaji akafungwa bwana. Hakuna. Na nataka nikuhakikishie, hakuna mwombaji akaziwiliwa kwa jambo lolote, labda mbingu imemziwia, sio mwanadamu, sio kuzimu. Yaani kama unasemaga nina Mungu, sio mwombaji. Kama unasemaga mimi ni mwombaji, kiwango cha kinabii hauna. Hakuna chochote kile duniani kikafungwa kwa mwombaji, hakipo. Hata kama kimefungwa na mbingu, mbingu itafungua ikwambie, nimekunyima kwa sababu haujakomaa, nimekunyima kwa sababu sio position yako, nimekunyima kwa sababu umenia mambo makubwa. Ila kwa mwombaji hakuna watakachofunga wachawi kisifunguliwe, hakuna watakufunga kifungo gani usifunguliwe. Ndio maana nasema kama unaona kuna vitu havipati mpenyo, bado haujaomba, bado haujaomba, haujaomba. Sema Yesu, niongeze imani siku ya leo niweze kuomba kwa utukufu wa jina la Yesu.
Niweze kuomba kwa utukufu wa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Najua kuna majira wanafunzi waliwaambia tuongeze imani. Tuongeze nini? Imani. Kwa sababu gani? Wameumba pepo hazijatoka. Mpenyo wa kutoa pepo haupo. Macho ya kiroho yafunguki, authority ya haipo. Ambia Rabi, tuongeze imani. Tuongeze imani. Kwa kuna imani inayosababisha matendo ya kiroho yathibitike. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza hiyo imani yako iongezeke juu ya lango la fedha. Jumapili ya leo imani yako iwe kubwa kwa jina la Yesu. Unapotoka mahali hapa, ishara ya baraka ionekane. Jumatatu yako iwe njema. Yaliyofungwa yafunguliwe, yaliyozuiliwa yakufate. Kitabu cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 19. Wafalme, kimbia chap chap. Kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili 6:15.
Biblia inasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu
Ndio. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu akaondoka akaenda nje. Pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia,
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje?
ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu,
Ndio, ndio, usiogope.
usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi.
Geukia jirani yako mwambie usiogope. Tazama usoni kwake mwambie usiogope. Usiogope. Mwambie usiogope vita unavyopitia. Mwambie usiogope magumu unayopitia. Nisaidie kuhubiri naye. Mwambie, mwambie, mwambie usiogope. Hicho unachokiona usikiogope. Maana tulio nao. Hebu mwambie tulio nao. Mwambie tulio nao. Mwambie tulio nao. Hii ni siri, hii ni siri ninakufunulia, hii ni siri. Yaani mwanangu nakufunulia, hii ni siri ya mambo ya rohoni juu ya vita unavyopigana navyo. Unaona nini? Unahisi nini? Unaogopa? Siri ni hii. Elisha anamwambia usiogope, maana tulio nao, tulio nao, watu wa imani tulio nao. Hey my God. Watu wenye biashara tulio nao. Yaani usiogope vita vya biashara, maana tulio nao. Mwambie jirani yako tulio nao. Jeshi la Bwana tulilo nalo, alafu Mungu tuliye naye. Ole wetu Bwana wangu, Kamcheki kasa, huyu naye, huyu naye, huyu naye sijui nini, huyu naye sijui nini. Baba, nimeona, nimeona kabisa, nimeona hii vita, naona nimekata tamaa. Hajui aliye naye, hana hakika na Mungu aliye naye, na hajui jeshi tulilo nalo. Yani kama siku macho yako ya rohoni yatafunuliwa, ibada inayoendelea mahali hapa, wale tulio nao ni wengi kuliko majeshi ya Changanyike, kuliko uchawi wanaokaa vita tulio nao. Yaani mwanangu, nakufundisha siri vile unatembea, una viumbe vya roho ambavyo havionekani mwilini. Tulio nao tembea, maana tulio nao ni wengi. Ni kina nani? Ni jeshi la ulinzi. Ni kina nani? Ni malaika wa Bwana. Kwa hiyo unatembea, watu wa kimwili wasema mwangalie yule anatembeaje, maana jitu linajua nilio nao. Hakuna silaha ya giza, hakuna uchawi, hakuna nyavu za giza, hakuna mahali nitakanyaga mahali ya huyu ana hiki. Akikuangalia umempiga dimu, anasema huyu bado hajawa connected, nitamaliza upako wangu na wakati kuna wengine. Ndio maana unaweza ukakuta mtu kaachwa, mbona kamwacha yule, bado anamsachi. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Sema amen. Bwana akamwambia Elisha, akamwambia mfungue macho huyu, alafu tulio nao ni wengi kuliko sisi. Wow, kuliko wow. Uchawi na wachawi ni kitu gani? Mapepo na majini ni kitu gani? Yaani kuzimu inaweza ikakuletea majini yote, si haiwezi. Ila mbingu inaweza ikakuletea million of angels wakakaa na wewe kama Elisha alivyokuwa. Mahali manabii alipo ni jicho la Mungu, mahali pale kuna ulinzi wa ajabu. Ndio maana huwa anasema hii madhabahu ukiitazama kiroho ni madhabahu isiyopimika. Ukija kimwili, ukiipima kimwili hupati jibu kabisa, hupati jibu. Kwa sababu gani? Umekuja mwilini. Elisha akamfungua macho. Linabii lilipomfungua macho likaona jamaa, akaona watu wengi, magari na farasi na vifaru. Akamwambia hawa tulio nao ni zaidi ya watu uliowaona. Hofu inatoka wapi? Alafu likaendelea akasema, waacha unijui mimi wewe. Gehazi akiwa akatulia akamwambia Bwana, na wakung'uta upofu hawa watu, na mkung'uta upofu, na wakung'uta au wengi uliowaona, na wakung'uta upofu, si wamenitafuta na wakung'uta upofu, alafu nawapeleka kwa mfalme. Tulio nao ni wengi kuliko wale. Acha nijaribu kukufundisha. Hivi unamruhusuje jirani yako, unamruhusuje adui yako mpaka ana locate nyota yako? Unaruhusuje mtesi wako mpaka anaona hatua zako za kiroho? Ikiwa neno lipo hapa, muda wangu ni mchache. Elisha akasimama akasema, na wakung'uta upofu hao watu wote walionifuata, wamenifuata kwa mema, kwa mabaya, na wakung'uta upofu afu nawapeleka kwa mfalme Samaria, waende huko watakutana mzaa. Akakung'uta upofu afu akatoka. Kaambia, hey, mnamtafuta nani? Pia tunamtaka jamaa mmoja ajiita nabii hapa. Kaambia, mmekosea njia. Sasa mimi ni mtu mwema kwenu, kujeni niwashike mkono niwapeleke mahali alipo. Amekung'uta upofu kundi zima, alafu yeye anayetafutwa anawaongoza, ambia tendeni wapeleke mahali alipo. Akawaongoza mpaka kwa mfalme wa Samaria, akaambia hapa mlipofika ndipo mnapomtafuta yule jamaa. Alipofika, alipogeuka, akaambia baba, naondolea upofu hawa. Amewaingiza kwenye 18, wako kwenye malango ya mfalme, amewaketisha chini, akamwambia haya, fungukeni macho. Wanajikuta wako kwa mfalme wa Samaria. Hii ni na namna gani? Mfalme ni wanyonge, awambia wewe tulia. Wanyonge wa nini? Ni mateka wako. Wape wale, wape wanywe. Watende nini wakati Mungu amekupa? Wape wale, wape wanywe. Watapeleka taarifa kwamba kuna nabii kule, hakuwezekani, maana kuna jitu linatoa siri. Huu ndio uwezo wa kinabii. Wewe ni mtoto wa kinabii. Kuna majira kung'uta upofu adui yako, kwamba unaitafuta nyota yangu kuifunga na kung'uta upofu, hautaiona, hautaiona, hautaiba kwenye vioo vya kichawi, kung'uta upofu.
Jina la Yesu aliye hai. Watakuja malangoni, watatoa na siri zao, watakwambia waliokufunga na waliokutenda, wapigwe upofu malangoni kwako, wapigwe upofu kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Sema amen. Hiki ndicho kiwango cha imani unatafuta kutembelea. Upate mpenyo kwa sababu kiwango chako cha imani ni kidogo. Vita kidogo tu ikiinuka, umekaa umeshusha majembe chini. Nini? Nilisikia kama moyo unatoka nyumbani, huko moyo unatoka nyumbani. Kuna kabisa unaona koromeo linatoka, ila Bwana unasema umeniita, nina agano na wewe na kujua tulio nao ni wengi kuliko wao. Wewe makaka uliotumwa, nina jeshi la malaika, Lord deliverance, njoo pamoja na mimi. Sasa hiyo unapiga mzigo, sasa hiyo unaendelea na kazi, afu umemwalika Lord deliverance, malaika wa deliverance, njoo, maana nasikia kama kuna kitu. Njoo hapa, mimi naendelea na kazi. Njoo hapa, mimi naendelea na mbo. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Luka mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 29. Unajua kwa nini upate mpenyo? 8 Luka mstari wa 29.
Biblia inasema kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Ndio. Kwa kuwa aha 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 aha.
Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Ndio. Jina lako nani?
Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Ehe. Jeshi. Hebu sema kila pepo wengi mnaoamliwa kunifuatilia, majeshi ya pepo legioni mnaonifuatilia ili kuzima nyota, ili kunizuilia baraka zangu za rohoni, na kuja kinyume chako kwa jina la Yesu Kristo, na watawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila pepo wengi mnaoamriwa kunifuatilia, majeshi ya pepo legion mnaonifuatilia ili kuzima nyota, ili kunizuilia baraka zangu za rohoni, nakuja kinyume kwa jina la Yesu na watawanya mamlaka ya jina la Yesu.
Nasema toka kwenye malango yangu, mliofunga malango, mliofunga baraka, mliofunga nyota, mliofunga mpenyo, kila legioni, kila jeshi, roho jeshi, roho pepo jeshi, toka leo, toka nyumbani kwangu, toka kazini, kwa jina la Yesu.
Sema toka kwenye malango yangu, toka, funga baraka, funga nyota, funga
Sema amen.
Amen.
Huyu mtu kweli angeweza kupata mpenyo? Isingewezekana. Haupati mpenyo kwa sababu kuna pepo wanaitwa legion, ni wengi, wamekamata kila kitu. Kila unapoweka mguu wamekamata, ukiinua mkono wamekamata. Hivi unajua legion? Hebu andika kwa diary yako legion, jeshi inaitwa jeshi, maana ni pepo, mkusanyiko, mlundanganyiko wa pepo. Yaani ukitafuta kuona wanazima, ukitafuta kusikia wanazima, ukitafuta kuinua mkono mapooza, ukiinua mguu pini, pini, imani kila mahali. Jamani na uzima mako, jamani na yani yanaitwa sema na kataa kila pepo unaitwa jeshi, mlunganiko wa jeshi la pepo wabaya mletao uharibifu kwenye malango yangu, kwenye maisha yangu, ng'oka leo, toka leo kwa jina la Yesu.
Nakataa kila pepo unaitwa jeshi, muunganiko wa jeshi, pepo wabaya letea uharibifu kwenye malango yangu, kwenye maisha yangu. Toka leo, toka leo kwa jina la Yesu.
Kila jeshi la pepo, kila legioni, pepo legioni, ng'oka kwangu, toka maishani kwangu, achia mpenyo wa baraka zangu, uliyeshikilia fedha, uliyekalia baraka, uliyekalia nyumba, uliyekalia gari, uliyekalia afya, uliyekalia ndoa, ng'oka leo.
Kila jeshi la pepo, toka toka leo.
Sema na, sema na.
Amen. Amen.
So usipotembea namna hiyo huwezi kupata mpenyo. Watu waliofungwa kupata mpenyo ni kazi. Lakini nikakwambia hivi, hata kama umefungwa, sikio lako lisikie Injili, sikio lako liwe na hakika ya Kristo Yesu. Nikisema hamna kitu kilichofungwa, yani hata kama nyota imeibiwa na kufungwa kuzimu, kwa muombaji inafunguliwa na inarejeshwa.
Amen.
Hata kama magari na vyovyote wameziwia, kwa muombaji vinarejeshwa.
Amina.
Danieli amefunga na kuomba. Danieli 10 Mstari wa 13. Wewe unasema umeomba. Hujaomba. Unakosa mpenyo wa fedha, hujaomba. Unakosa mpenyo wa kazi, hujaomba.
Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Hebu sema mkuu wa ufalme wa fedha.
Mkuu wa ufalme wa fedha, miungu ya fedha, roho za kipepo zinazozuia fedha, uliyenipinga juu ya fedha, uliyenipinga juu ya gari, uliyenipinga juu ya huduma, katika jina la Yesu nakuamuru toke leo.
Sema miungu ya fedha. Sema roho za kipepo zinazozuia fedha. Uliyenipinga juu ya fedha, uliyenipinga juu ya gari, uliyenipinga juu ya huduma, katika jina la Yesu na kuamuru utoke leo.
Amen.
Wewe unasema umeomba. Ni muombaji siku 21, 21st days. Biblia inasema Daniel alipotia nia kuomba, Mungu akamjibu siku ya kwanza, ila wakuu wa Uajemi wakazuia habari ya maombi, wakamzuia malaika Gabriel. Gabriel sio malaika wa vita. Lazima ujue baraka unayoiomba inatembea na malaika gani. Vita Mikael, fedha sio malaika wa vita. Kwa akizuiliwa ananyamaza mpaka umfungulie. Sasa kama umeomba Jumatatu, Jumanne hujaomba, maana yake akizuiliwa ana mission nyingine. Joram anataka fedha, naenda kwa Joram anayeomba sana. Usifikiri Mungu atembei kwa hekima, anatembea na maarifa na uwezo. Daniel amefunga siku ya kwanza, Mungu amejibu. Kuna maombi mengine Mungu alishajibu kitambo, ila wazuiao ndio wamekuja wakapiga block. Alafu aliyekuwa na hilo jibu sio malaika wa vita. Mikaeli unamjuaje kwako? Ulizidi kuomba ili Mikaeli aje. Ukasema, ah, Bwana nimeomba kwa majira yake ataleta. Sikiliza, Gabriel sio malaika wa vita, Uriel sio malaika wa vita. Malaika anayedili na fedha apigani vita, malaika wa habari njema apigani na vita. Anaitwa Gabriel, sio malaika wa vita. Huyu ni malaika wa habari njema. Alimuona mwanamwali bikira, akamwambia, heri mwanamwali bikira, umepata neema kuliko wanawake wote. Alipomaliza akaondoka. Daniel anaomba. Maombi gani Daniel alikuwa anaomba? Kumbuka alikuwa utumwani. Anaomba maombi gani utumwani? Kumbuka Daniel ametoka katika nchi akiwa na miaka mingapi? Daniel ametoka Israeli akiwa na miaka mingapi? Mitano, mtoto mdogo. Anafika mpaka anafika kule leo anapopigwa Uajemi. Iran. Ndiko Israeli alikuwa anaenda utumwani. Ndio maana lile anga linaitwa la Uajemi. Yaani vile vita vinavyopiganwa in biblical, anga la Uajemi. Akapiga mabloko maombi ya Daniel. Siku ya pili Daniel anaomba kati maombi. Siku ya tatu anaomba, mbingu ikabidi isikie. Huyu Daniel mbona bado anaomba jambo lile lile tu? Jambo gani fedha? Jambo gani mpenyo? Jambo gani maombi inabidi yapate mpenyo? Yaani kuzidi kuomba maombi inabidi yapate yakatengeneza mpenyo. Mungu akasikia mbinguni akasema, huyu anazidi kuomba ni nani? Oh, Daniel, Daniel, mbona ishakujibu siku ya kwanza? Ikabidi Mungu achungulie, akaomba Gabriel amepigwa bloko pale kwenye anga la Uajemi. Ana habari njema juu ya Daniel, ila amepigwa block.